Mimi na Jackie ni mtu na mchumba wake tulikuwa. Umeelewa vizuri eh? Lakini vile vile naomba nimsifie Jackie, ni mwanamke ambaye katika wanawake ambao mimi nishaikuwa nao kawazidi baadhi ya vitu, kwamba ni mwanamke ambaye anajua kuitafuta pesa kwa jasho lake mwenyewe. Ni mwanamke ambaye kaeka kazi mbele, muda mwingine anafunga hadi saa 7, saa 8 pale kazini kwake. Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo yeye yuko nayo na mimi kazi zangu jinsi zinavyoenda, mimi ni mtu ambaye nafunga ofisini kwangu saa 3 naenda nyumbani. Unakuta kuna vitu haviko sawa, mwisho wa siku mnajikuta kila mmoja ajue vitu vyake.
Umesema mlikuwa naye, ilikuwaje?
Wakati niko kidogo kuna kitu ambacho kimeingia kiko sawa.
Kwa baada ile pete uchumba na hivi mambo hayaendi.
Ya, baada ya pete ya uchumba, kwa na mimi nilivyoona yuko busy na mambo yake, kwa sababu yeye ni bado anatafuta na maisha yake mengine.
Yaani hapa hapa tueleweshe vizuri, yaani mmeachana.
Yeah.
Kweli?
Hey.
Bwana.
Ngoja kwanza. Yaani hapo sasa unanichanganya kidogo. Ndoa haina.
Yes, alright. Karibu tena katika mfululizo wa more detail and more information live kupitia Eugen_TZ. Wakikuuliza naitwa nani, waambie naitwa Eugene, na moja kwa moja tuelekee katika headlines za siku. By the way, kikubwa ambacho kimetrendi usiku wa leo ni kuhusiana na Wolper, mwigizaji katika filamu za Bongo, bila kumsahau pia mwanamitindo Chidi Design. Na kama ulikuwa unafahamu vizuri au kufuatilia taarifa na habari mbalimbali za entertainment, ni kwamba mwanaume aliyemchumbia mwigizaji Jacqueline Wolper wa kuitwa Chidi Design amefunguka usiku huu kwamba tayari wawili hao wameachana, licha ya kwamba hata wiki moja haijaisha, ambapo ameeleza kuwa kuna mambo yametokea, hivyo ameona ni bora aendelee na mambo mengine, huku akiuacha ushikaji wake na Wolper ukiendelea kama hapo awali. By the way, Chidi Design amefunguka katika party ya birthday ambayo ilikuwa imeandaliwa na wa kuitwa Mocco Genius, producer muziki kutokea hapa hapa nchini Tanzania, na watu wengi mastaa mbalimbali walialikwa katika pati hiyo, na Mbosso alikuwepo, bila kusahau mastaa wengineo wengi ambao walihudhuria katika hafla hiyo, na Chidi Design alikuwa miongoni mwa hao mastaa, na alipokutana pia na timu ya waandishi wa habari, basi ndo akafunguka kuhusiana na penzi lake na Wolper kuisha. Lakini kitu ambacho kimewashangaza wengi ni kwamba haijapita hata wiki mbili tokea mvishe pete Jacqueline Wolper. Na kikubwa ambacho amekizungumza ni kwamba amesema anahitaji mwanamke mwenye muda, kitu ambacho alikikosa kwa mwigizaji huyo. Je, kwa upande wako unaichukuliaje hii? Wengi wanaichukulia kama ni kiki na kusema kwamba Wolper anajishusha thamani yake kwa kutafuta tafuta kiki za kijinga na kipuuzi mtandaoni na ishu nyingine kama hizo. By the way, tuendelee kusubiri tuone ni kipi ambacho mwigizaji Wolper atakizungumza, na tayari kikubwa ambacho kilionekana ni pale ambapo alizifuta picha zote ambazo alikuwa amepiga na Chidi Design katika mtandao wake wa Instagram, ndo watu wakajua kwamba hapa mambo tena sio mambo kati ya Chidi Design pamoja na mwigizaji Wolper. By the way, endelea kuwa nasi for the more detail and more information live direct and louder kupitia Eugen_TZ.